Siku moja tu baada ya polisi kuwakamata zaidi ya wanawake 70, wengi wao kutoka mkoa wa Pwani, katika chumba hiki cha kukodesha cha Zahra katika kile kinadaiwa kama sakata ya ulanguzi wa watu. Kisa hiki kimeanza kuchukua mwelekeo mpya, huku wafungwa hao wakidai kuhujumiwa kwa haki zao na kunyanyaswa. Madai zaidi eti polisi waliwaitisha hongo ya shilingi 55,000 walizotoa pesa taslimu kwa maafisa wawili wa polisi ambao tumebana majina yao mbele ya afisa mmoja mkuu wa polisi. La ajabu ni kwamba washukiwa hao walitakiwa kuzidi kutoa hongo zaidi ya shilingi 60,000 kupata uhuru wao.
Akachakura chakura dokumenti zote akaona na sawa sawa, lakini hakuridhika, akataka hongo ya 100,000. Tukamwambia hatuna hiyo pesa. Akasema tumpe ngapi? Tukamwambia tuambie wewe. Akasema tumpatie 25,000. Tukamwambia hatuna pesa, tukampatia 5,000, ikabaki 20,000.
Tulipowasili hapa kubaini hayo, naibu wa OCPD Richard Muguai alipuuza taarifa hizo na kusema kuwa kushikwa kwao kulikuwa halali, kwani wamebaini kampuni iliyodai inawasafirisha Saudi Arabia ni bandia.
Huo ni uongo mtupu. Watahonga nani? Na hasa hata wale maafisa wako kwa reporting desk, kazi yao kubwa ni kuchunga hao watu wasije wakatoroka.
Hata hivyo, familia ya ajenti huyo ambaye alikuwa wasafirisha wanawake hao wanadai kwamba biashara hiyo ni halali na wamekuwa wakiifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 5. Aidha, walipuuzilia mbali matamshi ya naibu OCPD wa Central ya kusema ni kesi ya ulanguzi wa watu. Washukiwa hawa walinieleza kushangazwa kwao na hatua iliyochukuliwa na polisi ya kuwakamata na kuwahangaisha badala ya kufuata wahusika wakuu. Hadi kufikia sasa haijabainika wazi ni kazi gani raia huyo wa Saudi Arabia angeliwapa Wakenya hawa. Polisi wamesalia kimya kuelezea kosa walilolifanya wanawake hao, huku kitabu maarufu cha OB kikisalia bila ya kuandikwa kwa siku 2 mtawalia. Naibu OCPD alitueleza kuwa wanawake hao wataachiliwa na kurejeshwa makwao kufikia leo jioni. Ni siku ya pili mtawalia ambapo wafungwa hawa hawajapokea chakula, kando na familia zao kuzuiwa kuwaona. Hata hivyo, swali lao kwa serikali sasa ni je, kuna kosa kutafuta kazi ughaibuni? Muhammad Ali, KTN Leo, katika kituo cha polisi cha Central, Nairobi.